Anauliza al-akh, anasema kuna hawa wanajinasibu na Uislamu lakini wanafanya kazi ya ukuhani. Kuhani ni mganga wa kienyeji anayeteremkiwa na mashaitani, anapandisha, anajiwa. Huyu ni kuhani. Hawa mbali na tiba zao za kishirikina, swali lake anauliza, lakini kuna tiba nyingine wanazifanya haziambatani na mambo ya kishirikina. Mfano, wanakata vilimi kwa watoto, wanatibu matumbo ya kina mama, wanatafuta watoto, chukua mzizi huu changanya na mjafari, sio mtu gani, wana majina yao wenyewe, kunywa mara tatu. Vipi kuwaendea kwa ajili ya matibabu kama haya ambayo hayana mafungamano na ushirikina moja kwa moja? Jawab, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah, la taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu. Usisimame kuswali Muhammad katika msikiti wa wanafiki abadan, abadan, la taqum fihi abadan. Waila alishawapa ahadi kwamba tukirudi safari ya vita huko nitakuja kuswali kwenye msikiti wenu. Aliwapa ahadi, walijenga msikiti wao pale pale Madina. Allah anasema walladhina ittakhadhu masjidan dirara wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wala yahlifunna in aradna illa alhusna. Allah akashauradi huo msikiti. Msikiti una madhara, dhirara, msikiti una kufru, msikiti unafarikisha baina ya Waislamu, msikiti unawapa nguvu watu wa daula za kikafiri. Lakini ukiwahoji wataapa kwa jina la Allah, wallahi in aradna illa alhusna, hakuna lengo letu ambalo tumelilenga na dhamira isipokuwa wallahi ni jambo jema tu, uzuri tu, tuna mabaya. Sasa Allah akamkataza katika hiyo aya kwamba usije Muhammad ukataka kusimama kwenye msikiti wao milele. Hivi swali, lau kama mtume angekwenda kuswali pale, angekwenda kuswali kwa malengo na madhumuni ya wajengaji ule msikiti, malengo na madhumuni ya wajenzi wa msikiti, kufran, tafriqan baina almu'minin, irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Rasuli angeenda kuswali pale, angeenda kuswali akiwa ana madhumuni yale, au angekwenda kumwabudu Allah? Jawabu liko wapi? Angeenda kumwabudu Allah, lakini kakatazwa. Kwa nini? Katika maana ambayo wanahitaji wanazuoni, kinachokatazwa hapa takthirun lisawadihim, kukithirisha wigo wao kwanza. Pili, atatumika yeye kuwa ni hoja na watu wengine. Mtume mwenyewe bwana ameenda kuswali pale, huyo mtume mwenyewe, ingekuwa wale hawafai wale, angeenda Mtume Muhammad? Angeenda? Umeelewa vizuri hapo? Na ndio maana yule bwana aliweka nadhiri ya kwamba atachinja ngamia sehemu iitwayo Buwana. Nadhara rajulun an yanhara iblan bibawana, kwa fatha ya ba au kwa dhamma, Buwana au Bawana, umetofautiana wanawazuoni. Akaenda kumuuliza bwana Mtume Muhammad sallam, nimeweka nadhiri ewe mtume wa Allah kwamba nitakwenda kuchinja, nikipata vitu vyangu nitakwenda kuchinja pale kwenye sehemu, kwenye jangwa liitwalo Buwana. Mtume akauliza, Akana fiha wathanun min awthan aljahiliya tu'bad, kuliwahi kuwa na mzimu miongoni mwa mizimu ya zama za jahiliya ikiabudiwa? Masahaba wakasema hapana, hakukuwahi kuwa na mzimu pale. Hal kana fiha eidu min a'yadihim, je, kulikuwa na sherehe za sikukuu miongoni mwa sikukuu zao? Wakasema hapana, pia hilo halikuwepo, halikuwepo la mwanzo wala halikuwepo la pili. Mtume akamwambiaje? Au fi binadhrika fa innahu la wafaa linadhrin fi ma'siyati llah, nenda katekeleze nadhiri zako, kachinje hapo mahala. Angeenda kuchinja, angechinja akiwa anafanya kama walivyofanya wale? Hapana, alikuwa anamchinjia Allah, si ndio? Lakini kakatazwa. Kwa nini? Asikithirishe wigo wa watu wa batil mahala pale, na asiwe yeye ni hoja kwa watu wengine. Kwa wewe mfano salafi, kanzu fupi, ndevu, unaonekana unaingia kwenye kibanda cha mganga, hapo umeinama, umeingia ndani, watu watasemaje huko? Masalafi yao hamna kitu, hamna kitu. Kwa jicho langu nimemuona enda ugangani yule jamaa. Tayari umeshafanya dawa, umelingania watu kwamba jambo halina mushkili wowote, hakuna ubaya. Lakini wakati huo huo wanaokata vimeo wasiojishughulisha na ushirikina wamejaa tele, kwa hakuna sababu. Wallahu a'lam.